Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Damian Evans. Viongozi mbalimbali wamewataka Wakenya kuungana kwa minajili ya maendeleo, huku spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akisema masaibu yanayowakumba Wakenya ni ya muda tu. Wakizungumza kwenye hafla ya mazishi ya mwanawe mbunge wa Dagoretti Kaskazini Beatrice Elachi, Wakenya wametakiwa pia kuwa na mustahimilivu wakati msiba. Daniel Kariuki anatufungulia jamvi la KTN leo wikendi na taarifa zaidi.
Hali ya simanzi ilitanda katika mazishi ya marehemu Elvis Murakana Namenya, mwanawe mbunge wa Dagoretti Kaskazini Beatrice Elachi, eneo la Nelapo, kaunti ya Kajiado. Ni katika ibada hii ambapo viongozi waliamua kufungua roho kuhusu matamshi ya baadhi ya Wakenya mitandaoni, wakitaka baadhi ya Wakenya kuwa na roho ya utu, haswa familia wakipoteza mpendo wao.
When we have lost Utu, when we don't feel when somebody has lost a loved one, it doesn't matter what the reason or the justification. And perhaps it is time, I don't know in what format, but we need to talk to each other and stop talking at one another.
We have degenerated to a level where we look at each other with blinkers of hate, with blinkers of ethnicity, with blinkers of all manner of things that don't help the growth of our country.
The problem is us, the political class. We are the problem. And we need, when you hear a cry from your child, what do you do? You go down to their level, you listen. We need to listen. We need to humble ourselves. We need to take it seriously because our young people are not crazy.
Wabunge na maseneta wakifika kwenye hafla hii kwa wingi kuomboleza na mmoja wao, Wakenya wakihimizwa kuungana kwa pamoja.
And as much as God loves the arrow that flies, He also loves the bow that is stable. We as parents, let us not respond to our children with arrogance.
We need a moment to heal the nation. Because if we don't heal the nation, we'll be tearing this country. And this is a country for all generations.
Kulingana na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, kuna haja ya Wakenya kuunga mkono serikali, akisema kuwa hali iliyoko kwa sasa ni ya muda tu kabla ya mambo kurejea yanavyofaa.
We have no spare country. We have no other Kenya. We have only one Kenya.
Elachi amemuomboleza mwanawe kama kijana mkakamavu aliyekuwa na ndoto ya kuimarisha maisha ya wengi. Daniel Kariuki, KTN.
Kwingineko, juhudi za kinara wa ODM Raila Odinga kukutana na